Pata nafasi unayompatia, kwani huyo binti ndio chanzo cha matatizo yote katika himaya hii. Huyo binti ni nyoka.
Ni kweli chifu. Anachozungumza udada yuko kina kweli ndani yake. Udada nimemshuhudia kwa macho yangu zaidi ya mara moja akiwa na lengo la kunizuru mimi. Astahili kuwa malkia wa himaya hii.
Yaani wewe nimekuleta hapa kwa ajili unifanyie kazi katika himaya yangu. Leo nakuja kuongea maneno ya upuuzi. Sasa basi, kama kazi imekushinda, chukua vibuyu vyako na vitu vyako vyote nisikuone hapa.
Uko sahihi huyu. Unahitaji umsikilize kwa makini zaidi.
Kala, sitaki na wewe umtetee huyu mpuuzi. Sawa?
Malkia ndiye aliyetoa taarifa mimi nifike hapa, na leo wewe chifu unaongea kauli hiyo hapa. Sitakuficha, nitarudi nilikotoka, ila tambua himaya hii inateketea kwa muda mfupi sana, na utakuja kuikuta.
Toka bwana!
Baba, hivi kwa nini chifu amebadilika kiasi kile? Ina maana namwamini yule binti kuliko mtu yote kwenye himaya hii. Na wakati yule binti ni nyoka kweli.
Kizota mwanangu, hata mimi sielewi kwa nini amebadilika namna ile. Maana hata mimi aniamini tena.
Baba, chifu akiendelea kumwamini yule binti, basi wana himaya wote tutakufa kwenye himaya hii.
Roda mdogo wangu, huna sababu ya kuendelea kunichukia. Ingalikuwa hata mimi nilikuwa sijui kama mke wangu ni nyoka.
Mgona, kama sitokuja kukusamehe kwenye maisha yangu, kwa sababu mkeo ndiye amenifanya mimi niishi kama mkeo kwenye hii dunia.
Sasa huoni kama ni mzigo kumchukia mtu ambaye hajakukosea?
Kama kuchukia ni mzigo, ni heri niendelee kubeba mpaka mwisho wa maisha yangu, ila sio kukusamehe mtu kama wewe.
Bibi, mimi naona himaya yetu imeenda mwisho. Kama chifu amekuwa vile, ataweza kweli kuiendesha himaya yetu?
Mjukuu wangu, wewe na wenzao inapaswa muwe makini, sio kumtegemea chifu.
Sawa bibi, mimi ngoja niende ndani nikapumzike.
Haya mjukuu wangu.
Niliamini ulichokizungumza. Utatusaidiaje?
Uwezo wa kuwasaidia ninao, ila siwezi kumsaidia mtu asiyehitaji msaada wangu.
Kwa ajili yangu na kwa ajili ya wanaimaya tunahitaji msaada.
Wewe sio mmiliki wa himaya hii. Aliyenikaribisha ndiyo aliyenifukuza. Muda wangu wa kuishi hapa ushaisha. Kwa elimu, ila mtakuja kunikumbuka.
Nguvu.
Saida, kuna vitu unaweza ukavichukua nikakuachia, lakini sio kwa mpenzi wangu Kizota. Kizota nampenda sana. Nimekuja kukupa onyo kwa mara ya mwisho. Naomba uachane na Kizota. Ukiendelea kumng'ang'ania kitachokukuta utajua wewe.
Saida rafiki yangu, mbona mahusiano kati ya wewe na Kizota yamekuwa na changamoto kiasi hicho?
Roda, hata mimi sielewi, lakini naomba tuachane na hayo.
Sawa.
Nilikwambia hukusikia. Naona leo umeumbuka. Sasa basi, kabla sijaanzisha vita na wewe, naomba mwachie ndugu yangu.
Sina sababu ya kuendelea kukushikilia. Nimeona nikurudishe pale nilipokutoa. Hautaweza kubadilika ndani ya siku 3. Alafu wewe kaa mbali na mimi.
Shangazi, baba yangu amebadilika sana na amefikia hatua ya kuteua binti mwingine ndani ya himaya yetu kuwa malkia. Na isitoshe, yule binti aliyomteua kuwa malkia anasemekana kuwa ni nyoka.
Na ndio maana mimi nikakimbilia huku.
Ina maana baba yako amefikia hatua hii?
Ndiyo shangazi.
Lakini usijali mwanangu, mimi nitafika ndani ya himaya kujua hayo unaonieleza, na sitakubali na hayo.
Alivyokuambia mwanao hakuna uongo wowote. Na hivyo ndivyo alivyo chifu kwa sasa.
Na mimi sitakubali himaya hii itoke mikononi mwetu.
Sawa.